Na pili, tukasema ya kwamba kusaidia nyinyi hatutaanza kule juu, hatutaanza Nairobi, hatutaanza Kisii, hatutaanza Nyamira, hatutaanza Tageroka. Tutakuja hapa Mwongori tuanze kuwainua from bottom tukienda juu, si ndio tuliwaahidi? Mimi sioni bottom imepita hii. Hii Mwongori ndio bottom kabisa. Na kwa hivyo niko hapa kuthibitisha ya kwamba vile tuliwaahidi kwamba maisha na uchumi na hali yetu ya Wakenya tutaanza kuinua kutoka chini. Hiyo haikuwa story, ni ukweli, na nimekuja hapa kama mtu ambaye ametumwa na rais kuthibitisha ya kwamba hajasahau ahadi yenu ya kwamba ajira ya vijana tushughulikia, vijana tuwapatia kazi ya housing, vijana tuwapatia kazi ya industrial park, vijana tuwapatia maarifa ya NYS, vijana tuwapatia kazi ya kidijitali, vijana tutawapeleka huko nje, wengine wafanye kazi huko. Ni kwa sababu tuko serious. Na mimi niseme tumebarikiwa kwa njia tofauti. Kuna wale wamebarikiwa masomo ya university na hiyo ni bahati yao. Kuna wale wanaenda kwa Teachers Training College, ni bahati yao. Kuna wale wanaenda ile college kubwa, hiyo ni bahati yao. Kuna wale wanaenda TVET kama hii tuko nayo hapa Borabu, hiyo ni bahati yao. Lakini hata wale wa NYS pia ni watoto wetu. Nao kama mwaka huu nimechukua wa D na wengine hata sikuwa napata D. Lakini niseme kupitia kwa huu mradi, hata ule wa D minus ni mtoto yangu, lazima nimpatie nafasi kwa maisha. Hata ule wa E, hata yeye sio mtoto wa paka, hata yeye alizaliwa, lazima nishughulikie yeye. Hakuna mtu alikuja hii dunia kimakosa. Hakuna mtoto alizaliwa hapa kwa Mungu ati amesahau ama alikuwa amepotezwa na fahamu. Mungu ambaye hawezi hapotezi fahamu. Mungu hapotezi network. Hata wakati alikuwa anaumba huo mtoto wa E na wa D minus, hata wakati huo alikuwa na network. Kwa hivyo vijana, msikate tamaa, na wazazi usiambue ati mtoto wako ni bure sababu alipata hii. Yeah? Kama angekuwa ni bure angezaliwa na paka, sio na wewe. Yeah? Ako hapa kwa sababu Mungu ako na sababu ya kila mtu katika hii dunia. Mheshimiwa Osero, asante sana. Nimeona wale watoto umepea mambo ya basari hapa, na tumeongea na Mheshimiwa Gavana Nyaribo na akaniambia kuanzia mwaka huu hata yeye atatuma capitation kwa hizi vocational training center, na mimi nitaenda kuongea na rais tuweke pesa. Ule gavana ataweka pesa shilingi 1 na sisi tunaweka national government shilingi 1, ndio nyinyi msilipe hata ndururu, ndio kupata hii malipo hapa, si ndio? Na mko na viongozi wa maana sana. Huu gavana wengine nilikuwa nawabembeleza, wacha nikuje kwako. Huyu gavana hata sikuwa nimemuita, yeye ndiye aliniambia tafadhali, hii Nyamira ni kaunti yako. Hata amenipatia jina, ameniita Mogaka, na ameniambia lazima nikuje hapa. Kwa hivyo mko na gavana ba anawajali. Naye Mheshimiwa Osero, mimi naona unajua kuna sababu kama ungechaguliwa ile mara mingi ulikuwa umejaribu kusimama, pengine haungepeana basari kama hii. So mvumilivu hula mbivu, si ndio? Sasa mko na kiongozi ambaye amekomaa, na wewe unajua mtamchagua mpaka afikishe miaka huyu mama ambaye ametuongoza kwa maombi. Nimeambiwa huyu mama alikuwa ndiye supu wakati wao. Na unaona bado vile ako na nguvu. Mimi hata Mungu asinipee mambo mingi, anipee miaka ya huyu mama. Mimi na Osero sababu tumehangaika sana Osero. Na Mungu, imagine wewe ni mbunge saa hii bwana. Imagine mimi ni waziri. Na vile tumehangaika na wewe miaka. Mungu halali Kayole ndugu yangu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye Mungu ana siku yake, kwa sababu huyu Osero na mimi bwana tumekula tamak huyo Nairobi mpaka, lakini saa hii imagine kwa gari yangu sio handkerchief iko, ni bendera. Na unajua nimehangaika sana katika hii maneno.
Kwa hivyo Mungu awabariki. Every time I am happy to come here to Nyamira County. Na mimi hata gavana wenu amekubali kunifanya honorary citizen wa hii county ya Nyamira. Kwa hivyo mimi nasikianga hapa ndio kwa matajiri. Sasa mimi ni waziri kidogo, kitambo singe afford, sasa naweza ku afford kashamba kidogo hapa Borabu.